Refresh.
And on the other side, tupo na Bright pia kwenye Refresh ya Wasafi TV. And actually Bright umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao umekuwa na tabia ya kubadilika sana kwenye muziki wako. For example, hata ngoma yako ambayo umeachia mpya ya Vinono, tunaona kwa mara ya kwanza umeamua kushirikiana na msanii wa rap ambaye ni Young Killer. Mimi nataka nifahamu kwa nini inakuwaga hivyo, yani kwa upande wako, kwa nini ni mtu wa kubadilika badilika sana?
Kikubwa ni kubadilisha watu wasikariri kwamba Bright anafanya mziki gani. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho mara nyingi nakitazama na natamani kwa mabadiliko yangu pia na ukubwa uzidi kuongezeka.
But also kupitia Refresh ya Wasafi TV, Bright anatuambia kwenye DM yake kumechafuka, yani DM zinamiminika sana.
DM inachafuka kwa sababu unajua watoto wa kike wanapenda sana handsome boy kama sisi, kama mimi naweza nikasema. Kwa hiyo DM lazima ichafuke kwa sababu Star Kid Bright, unajua. Yeah, kwa hiyo inabidi huko wadada wanachangamka kidogo na wanachangamka sana.
Let's say kama msanii gani ambaye anakusumbua sana DM?
Huo ugomvi huo sio mbaya. Kuna mdada mmoja hivi naye ni mwanamuziki pia labda na ni mwigizaji naweza nikasema. Anaitwa
Mchane tu mchane.
huyu bwana ni Sister Fay. Sister Fay kidogo DM yangu inachafuka, yani message unaweza ukaingia message 20 afu unajibu moja, bado mtu anatuma tena message huwa hivi na hivi hivi na hivi. Yeah, vitu kama hivyo.
Wewe unaona uendani na Sister Fay?
Sijajua kwa sababu kwa umri anasema yeye ana miaka michache, ana miaka 25, lakini kwa umbo anaonekana mkubwa, kwa chochote kinaweza katokea pia labda.
Refresh.